Ehe, bibi wewe, nilikuwa ninakutafuta kwa uvumba na udi, tena nilikuwa ninakusaka mtaa wote sijakuona. Kwanza sasa sasa hivi huyu tunamwona shoga, tunamwona mtu wa maana, kumbe hana maana.
Salama, karibu. Kafanyaje tena?
Huyu kwa kutembea na bwanangu
Wewe kutembea na bwana yake huyu?
kweli?
Sikiliza shoga. Huyu mnafiki. Amekuja hapa, amekuja kutugombanisha. Sijui unanielewa?
Mnafiki mie?
Ehe.
Wewe ukutembea na bwanangu, mbona namba yake nimeiona kuna simu bwanangu?
Wewe mnafiki wapi? Saa ngapi? Wewe simu yangu.
Kukutambulisha juzi tu kanikuta pale nani pale.
Shoga yangu, sikiliza nikwambie, usimwamini huyu, anataka kugombanisha tu.
We!
Huyu sio mtu.
We! We!
Kwanza shoga, muone unavyofanya.
Hey!
Uone.
Unijui eh?
Unafikiri mwanaume ndo nini?
Unijui eh?
Mwanaume gani huyu?
Hey!
Huyu ni shoga.
Nitakujazia mtaa hapa, nitakujazia watu. Huyu kweli nimemfahamisha tu, huyu shemeji yako eh?
Usimsikilize huyu, muone jinsi alivyo.
Umuone eh? Nakwambia tena kwa kuwa mtoto, nina mtoto mweupe ana shombo shombo, nakwambia macho ya Kiarabu na nywele zake zile laini laini, basi naenda hapo hapo tena kitamaa kimemwakuka kiroho, nakwambia shoga, shoga, huu
Unafikiri kama huyu mwanaume?
Hivi una matatizo gani wewe?
moto mwingine eh.
Sina matatizo rafiki yangu. Sikiliza nikwambie.
Shoga, huu moto mwingine tena nataka unitizame, huu moto mwingine shoga, huu moto mwingine utizame uzuri wewe.
Atakuja kukufanyia kitu kibaya wewe huyu, mimi namjua, niulize mimi.
Tena ninakwambia wewe
Unachukua bwana za watu? Umalaya gani kuchukua bwana za watu wewe?
Sikiliza rafiki yangu.
Hebu niache.
usitaki kunitia nani, usinipandishe hasira mimi, nakwambia usinipandishe hasira. Mimi nina hasira mbaya, usinipandishe hasira mimi wewe. Safia, usinipandishe hasira, achana na bwana wangu. He. He he he.